Nielekeze, nimesha muomba mwakilishi wa kiwanda, sitarajii mwaka huu kuona miwa imemwagwa barabarani. Kama kiwanda kitakuwa kinashindwa, wekeni utaratibu wa kuzuia kubeba zaidi ya hizo kilo. Lakini kama kutakuwa na plus or minus ya 2%, zimeongezeka tani 2, tani 3, kiwanda kinaweza kuchukua, tengenezeni utaratibu huo. Lakini kiwanda kikisema haiwezekani, mkandarasi ukazidisha ukaenda kumwaga, ni mimi na wewe utakuwa unawaibia wakulima na kupoteza mazao yao. Hilo ni swala la pili. Kwa hiyo sitarajii miwa kumwagwa. Serikali inataka ku address sugar gap. Wakulima wamelima mazao yao, hatuwezi kuyatoa mashambani, tunawapelekea kiwandani, tukakuta barabarani pale yametupwa kwa sababu kiwanda kimekataa kuchukua. Swala la makato, nadhani hili tumeelewana. Kwanza tunaenda kuyapitia makato yote. Pili, tunakwenda kulifence kwa kuzifungulia akaunti maalum baadhi ya makato haya, ikiwemo ni kazi ya ukandarasi au kazi ya ujenzi wa barabara. Swala la wakandarasi, ya wakandarasi mengine nimeshatolea ufafanuzi. Tunakwenda kupitia sifa na vigezo. Tunakwenda kupitia sifa na vigezo. Na jambo hili nataka tulifanye ndani ya wiki mbili. Wiki ya kwanza tutengeneze sifa na vigezo, tuwashirikishe wakandarasi, tukimaliza tushirikishe bodi za vyama vya ushirika. Sasa kama kuna mkandarasi atakuwa alipata kwa magumashi, mnaweza kuamua kuendelea naye, lakini lazima aongezewe mtu mwenye uwezo ili asiwepo matatizo ya wakandarasi kuchelewa kuvuna miwa ya wakulima wetu. Nirudie, tunakwenda kupitia vigezo kwa ajili ya wakandarasi wa kuvuna, kusafirisha, kupeleka viwandani, ikiwa pamoja na vigezo vilivyokuwepo vya kuwa na kambi ya kwa ajili ya wafanyakazi, kuwa na magari yatakayotumika kusafirisha, aidha unayamiliki mwenyewe au umeyakodi, kuwa na kreni ya kuweza kubeba miwa, kuwa na mtaji wa kuweza kusustain kabla hujalipwa, kusustain gharama za kuendesha uvunaji wa miwa. Tunakwenda kuipitia. Na kama uwezo wako ni mdogo na zoni hiyo ina tani nyingi, tunaenda kufumua na kutengeneza wakandarasi wengi ili tuweze kufanya kazi yetu mapema. Lakini mbele ya safari tutawaomba sana. Hii ni biashara. Hii ni biashara. Kama ni mkandarasi, nenda benki kakopa ununue vyombo vya usafiri. Kama una uhakika, kopa pesa, nenda kakodi magari yanayotakiwa. Lakini unakuja kwenye ukandarasi wa kusafirisha, unauliza una gari? Sina hata gari moja. Una treni? Sina. Una kambi? Sina. Sasa umepataje? Kwa hiyo tunaenda kuvipitia vigezo na kuviweka vizuri zaidi.
Lakini ni jambo la kushangaza kwa kweli, tangu tulivyoanza kikao hiki saa 5 tunapokea kero kutoka kwenye kundi hili, lakini kuna watu ambao wameajiriwa kwa ajili ya kutatua kero za watu hao. Kama kazi hii tungekuwa tunaifanya kwa dhati, kama kazi hii tungekuwa tunaifanya kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu, pamoja na hekima na busara, bila kusahau kuwa na hofu ya Mungu, mimi ninaamini kundi hili leo lisingekuwa na kero kiasi hiki. Lakini kwa sababu viongozi wetu, wanajisi wetu hawafanyi kazi zao vile inavyopaswa, ndio maana hao watu wanakuwa na kero ambazo zinakosa majibu. Leo hii mkuu wa mkoa tungekuwa tuna majibu hapa kwamba mnajisi ameshughulikia hivi, mnajisi ameshughulikia hivi, mnajisi ameshughulikia hivi, na sasa hivi limeshafikia hatua hii. Lakini kila kitu mpaka wanajisi wenyewe wanaonekana kwamba kuna mambo hawayaelewi kabisa.
Wale ambao wanafikiri wanaingiliwa, Madiwani nao ipo siku watatuambia tunawaingilia. Nikija hapa Kilombero watasema ninawaingilia. Timiza wajibu wako ipasavyo, hakuna mtu atakaye kuingilia. Lakini mkiweka haya mapicha mapicha, na sio wajelajela tu, mapicha mapicha, wala hatuna mpango na nyie, tunawasweka. Na ndio kazi Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu ametutuma kuja kufanya. Hatujaja kupiga picha huku, tumekuja kufanya kazi tu. Na tunapokea fedha nyingi kwa ajili ya kazi hiyo. Kwa hiyo mimi mtu wa ushirika anayesema singimuingilii, asubiri, atafute wilaya kuenda huko.
Huwezi kuamini. Eka 8, magari matatu. Jamani kweli, mua ambao wakataji wanakata mpaka wanalaza viporo siku 2 mpaka 3. Nikapata magari matatu, watu wawili. Hebu fikirieni jamani, mkulima mkubwa ananyonga walio chini. Naomba msaada, mtusaidie. Tunaumia sana. Kweli naumia. Kutoka milioni 10 nije nipate milioni 3. Watoto wanasoma. Hapo hujahudumia shamba. Halafu mua mwingine umeacha. Halafu kaondoka, kaenda kiwana kule kwa aliko tulikoomba gari, anaenda kusema amesomba miwa imeishi. Wakati miwa ameacha, imekaa tena wiki nyingine. Halafu anaenda kusomba tena, ameenda kusomba mtu mwingine. Naomba msaada, sio siri, naomba, ninalia kwa sababu tunakula hasara wakulima, na si mimi tu, na kuna watu ambao wanatoa fedha shilingi 300,000. Mmoja ametoa 300,000 hela ili asombewe mua, lakini mua ule haukusomba, umeufia porini eka nzima. Je, ubinadamu huu?
Mheshimiwa, dhahiri shahiri kazi ya kilimo ni ngumu. Mheshimiwa, mimi niliozaliwa naye mwenzangu yuko ofisini, mimi niko shamba, mimi mashavu yanachuma kunde, mwenzangu yuko sawa sawa ofisini. Lakini nisikitike kukwambia hiyo sakrosi naletewa kwenye karatasi mpaka geji 7, geji 7 ili gugu au mua. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa unyenyekevu mkubwa sana nitangulie kukushukuru tena na tena na tena. Na wallahi wa billahi Mungu akupe maisha marefu. Na msalimie Mama Samia Suluhu Hassan, tumemkubali.